A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye amenijalia mimi na wewe ndugu yangu Muislam kuweza kupata fadhila hii ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taban, hii ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wengi ambao walitamani waweze kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakadiria. Waliondoka kabla Ramadhani haijaingia. Bali wako wengi wanaotamani na wametangulia mbele ya haki kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awarudishe walau kwa siku moja tu ndani ya mwezi wa Ramadhani waweze kupata fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu, lakini hilo haliwezekani kwa sababu tayari wametangulia mbele ya haki. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuwa ni miongoni mwa watu ambao tumeupata mwezi huu wa Ramadhan katika masiku haya ya mwanzo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, kwa lengo la kwamba funga iwafikishe katika uchamungu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ayyaman ma'dudat, masiku yenye kuhesabika, masiku yenye kuhesabika. Haya ni masiku machache ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini ni machache kwa namba. Haya ni masiku bora kuliko umri wetu wote. Masiku machache kwa namba, lakini bora kuliko umri wetu wote. Haya ni masiku machache yenye kuhesabika, lakini yenye malipo yasiyokuwa na hesabu. Masiku machache ambaye tunayahesabu 1, 2, 3 mpaka 29, 30, lakini malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayana hesabu. Ndugu zangu Waislamu, haya masiku ni fursa kwetu sisi ambao tupo hai kuweza kuyatumia ipasavyo. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Jabir ibn Samra, anasema sa'ida an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-minbara. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya mimbari yake ambayo ilikuwa na daraja tatu. Kila akipanda daraja moja anasema kwa sauti kubwa amin. Daraja ya pili amin. Daraja ya tatu amin. Jabir anasema baada ya swala tukamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ulikuwa ukiaminisha nini katika kila daraja na ukairudia mara tatu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atani Jibril, amenijia malaika Jibril. Faqal, akaniambia, raghma anfu mri'in, ameangukia pua mtu. Kwa lugha ya Kiarabu manake amekula hasara iliyokuwa kubwa. Adraka ramadhana falam yughfar lahu, amepata fursa ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani halafu akatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani hakusamehewa. Qul amin. Jibril akaniambia niseme amin, yani Allah itikia dua hii. Nikasema amin. Kwa hiyo ilikuwa ni amin ya kwanza. Faqultu amin, pale Jibril alivyoniambia raghma anfu mri'in, amekula hasara mtu ambaye dhukirta indahu, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umetajwa mbele yake, falam yusalli alaik, halafu yule mtu hakukuswalia, akaona kama ametajwa mtu wa kawaida tu. Sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Ya tatu anasema Jibril akaniambia waraghma anfun rajulun, na amekula hasara mtu ambaye adraka walidaihi, amewakuta wazazi wake wakiwa hai, au ahdahuma, au mzazi mmoja, falam yughfar lahu, lakini pamoja na kuwakuta wazazi wake wote wako hai, hakuwahudumia, hakuwashughulikia, hakuwapa haki zao na hakusamehewa. Sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kwamba mtu atakayepata fursa ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani halafu kisha asisamehewe, huyu mtu amekula hasara iliyokuwa kubwa kupita kiasi. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, na tusipotumia fursa za kusamehewa, kusema kweli tutakuwa tumekula hasara na tutakuwa tumeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuthibitisha hasara yetu. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi huu kuna fursa nyingi sana za kusamehewa madhambi yetu, na saa nyingine tunazisikiliza kijuujuu kidogo hivi, hatuzipi mazingatio, hatuzipi umuhimu mkubwa. Ni hadithi hizo hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunazichukulia kwamba ni za Ramadhani, hizi ni hadithi za Ramadhani, lakini ukweli tunatakiwa tuziangalie kama ni hadithi, ni fursa zinahimizwa kwetu sisi. Bila shaka hadithi zilizosomwa mtakuwa mmezisikia katika vipindi vilivyopita. Hadithi ya Abi Huraira na isisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Bila shaka hadithi imezungumzwa na mashekhe waliotangulia kabla yangu, lakini ni hadithi muhimu sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haijazungumzwa hadithi hii katika miezi mingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefunga mwezi wa Ramadhani, sio atakayefunga Shaaban, atakayefunga Jumatatu na Alhamisi, atakayefunga Arafa, atakayefunga siku nyeupe, atakayefunga sijui Muharram. Man sama Ramadhana, atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan, akiamini kwamba funga hii imefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akiamini kwamba anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, akiamini kwamba anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sio anakwenda kuswali mkumbo sababu nyumbani wote wanaondoka na yeye anaondoka, au baba mkali au sijui kitu gani na mimi niwepo msikitini. La, hiyo sio imanan, hiyo amekwenda kuswali kwa malengo mengine. Lakini imanan kwamba nakwenda kuswali, nafunga mwezi wa Ramadhani kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, atakayefunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani, wahtisaban, na akiwa anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yake ni nini? Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Subhanallah, tunaweza tukaona ni jambo dogo. Piga hesabu ndugu yangu, tangu ulivyobaligh miaka 15 mpaka sasa hivi umefanya madhambi mangapi? Bila shaka ni madhambi lukuki mengi sana. Sasa unapewa ofa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufunga kwa masharti mawili tu: kufunga kwa kumwamini Mwenyezi Mungu ndo ameamrisha ibada hiyo, lakini kwa kutarajia malipo kutoka kwake na sio kwa mtu mwingine. Unasamehewa madhambi yako yote ambayo umeyafanya kabla ya hapo. Sasa hii fursa sio fursa ndogo. Tunaiona ndogo kwa sababu saa nyingine tunachukulia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wepesi, lakini ukweli masahaba walikuwa hawachukulii kwa wepesi kiasi hicho, kwa sababu walikuwa wanakumbuka madhambi yao na wanatafuta kila siku fursa za kusamehewa.
Leo imekuja fursa ambayo unasafishwa kabisa, yani huna hata dhambi moja. Baadhi ya maulama wamesema mpaka hata dhambi kubwa isipokuwa shirki na dhulma ndio haisamehewi, yote unasamehewa. Sharti ufunge Ramadhani kwa imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia malipo kutoka kwake. Sasa kuna vitu ambavyo vinaharibu hii imanan wa ihtisaban, vinapunguza uzito wake. Mojawapo ni mtu anafunga mwezi wa Ramadhani lakini analalamika sana. Ah, bwana somo kali sana bwana. Sawa eh? Yaani yeye kutana na mtu somo leo kali sana shekhe. Sasa ukisema inakusaidia nini? Ukisema na usiposema umezidisha nini, umepunguza nini? Lakini unapokuwa kila saa unaleta malalamishi kuhusiana na saumu yako, saumu kali, leo nimeshikika sana, leo nimelegea sana, leo sijui nimekuwa hivi, inaharibu ile imanan, kwamba hufungi kwa ajili ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unalalamika nini sasa? Saumu ni kitu ambacho kinakuja kukutakasa wewe. Kwa hiyo masuala ya kulalamika na kuzungumzia sana ugumu wa funga sijui na kitu gani, kwa Muislamu haitakiwi. Muislamu anatakiwa aenjoy funga, ahisi kwamba bado nahitajika nifunge zaidi, lakini asilalamike. Kwa hii inaharibu ile nia ya kuwa unafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile watu wengine wanalalamika iftari. Ah, Sheikh bwana tunafunga lakini hamna iftari Sheikh. Sawa, hamna iftari Sheikh. Sasa miaka yote miezi yote ulikuwa unakula nini Sheikh? Ije tu Ramadhani ukose iftari, inaingia akilini? Miezi yote 11 ulikuwa unapata riziki, ulikuwa unakula. Lakini unapofika mwezi wa Ramadhani unaharibu funga yako kwa kuanza kulalamika, hamna iftari, nafunga lakini hamna iftari Sheikh. Iftari shida bwana, iftari nini? Unaharibu funga, unaharibu ihtisaban, unapunguza funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tarajia malipo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha kulalamika, haisaidii kulalamika unapozungumza, inaharibu thawabu zako. Ukifuata masharti hayo mawili, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, unasamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Lakini hadithi ya pili ya mwisho, man qama ramadhana, atakayesimama kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wanachuoni wana mazungumzo mengi. Je, ni swala ya tarawehe au swala zote? Kauli rajih ni kusimama kuswali swala tano na tarawehe, kwa sababu haina mantiki mtu asimame kuswali tarawehe lakini hajaswali swala zote zingine hizi, alafu anakuja wakati wa tarawehe anaswali tarawehe yake haina mantiki yoyote. Ndio maana wachuoni wakasema man qama ramadhana, atakayesimama kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhani swala zote za faradh na akaunganisha na kisimamo cha usiku, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, vile vile anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hii ni rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza amesema atakayefunga Ramadhani kwa iman na kutarajia malipo anasamehewa madhambi yake yote. Ramadhani ni mwezi mzima. Mtu katikati anaweza akaharibu, akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya katika mwezi mzima. Allah akasema hakuna shida, na kuteremshia kidogo nikupe huruma kwako. Man qama Ramadhana, sawa. Sasa qiyamu maana yake ni sio saumu, ni masaa machache. Ukisimama ile masaa ya usiku tu kuswali qiyamul layl imepunguzwa kidogo, vile vile unasamehewa madhambi yako yote. Haya, chukulia qiyamu naye umefanya fanya kidogo, si umefanya uzembe na nini, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuletea hadithi nyingine, man qama lailatul qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri na akaupata anasamehewa madhambi yake yote yaliyotanguliwa. Fursa tatu Allah anaziteremsha, kuanzia ya mwezi, inakuja ya baadhi ya siku, inakuja ya siku moja. Zote hizo ili mimi na wewe tuingie tupate msamaha wa kusamehewa madhambi yetu yote. Lakini subhanallah, mtu anatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani hajapata fursa ya mwezi mzima, hajapata fursa ya usiku wa Ramadhani, hajapata fursa hata ya usiku mmoja. Ndio Mtume akasema ameangukia pua mtu ambaye Ramadhani imemkuta halafu asisamehewe. Kwa sababu gani? Amejitakia mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tufunge Ramadhani kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupunguze malalamiko. Tuswali swala za tarawehe pamoja na imamu mpaka anavyomaliza.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeswali na imam mpaka akamaliza anahesabiwa amesimama usiku kucha. Yani wewe ukishaswali na imam ukienda nyumbani wewe soma Qur'ani, leta adhkari, huna haja kuswali tena. Tayari umeshapata ofa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umesimama usiku kucha. Ukisimama kuswali ni vizuri, lakini kama unajihisi una uvivu uvivu, swali na imam mpaka mwisho ili ujihakikishie kwamba kila siku unapata fadhila za kusimama usiku kucha. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaban birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.